Kwa jina langu hapa naitwa Maulidi na hapa nilipo hapa ni hapa kunaitwa Keko Toroli hapa. Mimi kwa kweli mzaliwa wa Miono Bagamoyo. Kwanza matatizo ya mke wangu haya mpaka kupelekea kifo kwa kweli yananisikitisha sana kwa kweli. Tena nilikuwa nampenda sana kwa sababu kwanza nilikuwa nimemuoa, alafu isitoshe kwamba nina watoto naye wawili. Yani kwa kweli na haya matatizo aliyoniletea kwa kweli, yani kwa kweli nikifikiria yani jinsi tulipotoka mpaka hapa tulipofikia na mpaka hapa aliponiacha, kwa kweli ameniacha katika majonzi makubwa sana, hasa ukizingatia kwamba amenisababishia matatizo na mie pia katika maisha yangu. Yaani mimi naweza nikasema kwamba maisha na umaskini kwa kweli ndio umechangia kwa kweli, kwa sababu nahisi umechangia mpaka na yeye kufanya vitu kama hivyo kwa kweli. Sasa mimi ni fundi ujenzi, lakini sio wa nyumba kubwa kubwa, ni nyumba za kawaida hivi wenyewe tunaita vilaka na nini, na hizi nyumba ambazo za kawaida hizi ambazo hazina gharama kubwa sana. Na vile vile sometime unakuta maisha na change, unakuta biashara nini mambo ya kujenga na kwa ngumu, kwa unakuta mimi najichanganya kokote kwa hata kubeba zege, nafanya biashara na hiyo. Hata mke wangu pia nilimpata katika mazingira hayo. Kipindi hicho tunatoka zetu Miono ndio tulichukua na kampuni moja hivi ya ujenzi wa mambo ya nini barabara, mambo kuchimba chimba ya. Kwa hiyo ndio tukatoka hapa tukaenda kufanya huko Bagamoyo mjini, ndio nikakutana naye kwa kweli Mariamu kwa kweli. Kwa kweli pale tena baada ya kukutana naye pale ndio hivyo tena mahusiano unajua tena yameanza pale urafiki na nini, alikuwa anatutania tania na unajua tena mwanamume tena akishaona mtu ambaye yuko jirani naye basi na mimi tena nikajiwekeza pale. Kwa hiyo mapenzi yetu yakawa yanaenda vizuri, basi mwisho wa siku tukawa tu pamoja, tukawa pamoja mke na mume. Mimi tena nilivyo baadaye tena baada ya kuona kwamba maisha ni nini kuhangaika, basi nikapata kuna kitenda fulani nilikipata Dar es Salaam. Basi nilipofika ku Dar es Salaam ndio nikaanza kufanya kile kitenda kile cha nini cha ujenzi. Sasa na mimi tena nikanogewa na Dar es Salaam, kwa hiyo na mimi nikabidi nikae Dar es Salaam, na mwisho wa siku mahusiano mimi na yeye Mariamu alikuwa anaendelea kama kawaida. Kwa hiyo siku naweza nikamwambia nakuja Dar es Salaam, siku nikipata nafasi na mimi naenda kwao Bagamoyo. Kwa hiyo mambo ndio alikuwa anakwenda hivyo, mwisho wa siku mpaka tukaja tukaoana. Maisha ya kwetu nafikiri nini, mi hapa mimi mgeni, isipokuwa hapa nimepanga tu hapa chumba hiki unavyokiona hapa. Kwa hiyo nilikuwa na hapa na mke wangu, basi ndio hivyo mpaka alivyo mauti ulivyomfika. Basi ndio na mimi nipo tu na watoto wangu hapa sasa hivi. Maisha kwa kweli yalikuwa magumu. Kwa kweli kusema kweli maisha yalikuwa magumu sana. Yalikuwa magumu kiasi kwamba yani hata mfukoni sometimes unakuta hela hauna. Kwa hiyo mimi binafsi kwa kweli shughuli zangu ziko ndo kama hivyo ninavyokuambia, leo zimepatikanika, kesho hazijapatikanika. Lakini kikubwa mimi nilichokuwa nashukuru, ule mke wangu alikuwa na maono mazuri. Aliniambia mimi bwana, mume wangu bwana, mbona jirani mwenzetu hapo mbona anafanya biashara hivi za kuuza matunda, mbona anafanikiwa kwa hiyo na mimi usinitafutie mtaji na mimi nikafanya biashara hiyo. Kwa kweli niliona jambo zuri sana, mke wangu amenishauri vizuri. Kwa hiyo na mimi nikamwambia basi mke wangu kama ni hivyo basi ngoja nikutafutie msingi. Kwa kweli nikapata kitenda fulani cha nini cha kibarua, basi na mimi nilipopata ile hela basi nikabidi nimpe mke wangu atafute nini kidogo, umeona. Kwa hiyo alipofanya kile, alipopata ile hela kwa kweli ndio hapo akaanza naye kufanya biashara zake za nini hizo za kuuza matunda. Mke wangu baada ya kuingia kwenye biashara hizi mwanzoni nilipata raha, kwa sababu mchungu mtangazaji, siku ya kwanza ameanza kufanya biashara, siku ya pili, kama siku ya tatu ya nne akanambia mme wangu simu imepotea. Alikuwa anatumia ile simu ya nini ile ya kumuluka muluka ile inaitwa nini ile yenye kijicho kimoja ile tochi. Alikuwa anatumia tochi. Ndio maisha yetu mimi na yeye pia ndio simu zetu ndio hizo hizo. Sasa ile simu ya tochi alikuwa anaitumia, sasa alipokuja kuniambia simu imepotea, nikamwambia basi mke wangu tie hela kidogo nikununulie japo hiyo ya tochi ya bei rahisi, umeona. Kwa hiyo ndipo hapo na mimi sasa wakati na nini yeye akanambia mume wangu usipate tabu, mimi nitafanya nini, nitanunua mwenyewe. Bwana, cha ajabu ndugu mtangazaji, huwezi amini. Yaani leo tunaongea, kesho kaja na bonge wa msimu. Kaja na mbonge wa msimu, ule msimu ule wa kufanyaje ule wa kufanya fanya nini wa kupakua pakua ule unaitwaje ule sijui. Ile wa kufanya fanya ule msimu mkubwa. Si ndio hiyo smartphone, si smartphone. Basi smartphone nakwambia ndio kaja nalo lile bwana bonge la simu. Nikasema.
Naweza nikasema mimi ni msomi kwa sababu mimi darasa pili nimefika darasa pili, lakini mke wangu yeye hakusoma hata darasa moja. Hiyo kuandika yenyewe nikimwambia mimi andika jina lako inakuwa ni tabu, nakwambia tabu, hata andika, yani mwandiko unakuwa yani haueleweki eleweki, kama vile una mtu kapita konokono, yani haueleweki, emu ipoje, a ipoje, yani haieleweki. Umeona bwana? Sasa kwa kweli mimi nashangaa hii msimu mkubwa atautumia tumia vipi? Lakini huwezi amini, si kama na mwalimu huko anamfundisha. Kwa kweli mke wangu alikuwa anamfundisha. Mimi naweza nikasema kabisa basi huyo mtu alikuwa nini, alikuwa naye muda mrefu, kwa sababu haiwezekaniki simu kama ile pale, lakini yani unakuta kabisa amejiunga nini ile wanaita nini Ehe, hiyo amejiunga hiyo Facebook.
Facebook.
Basi nakwambia watu kibao, akifungua nakwambia usiku hatulali. Unakuta mimi nipo kitandani, basi yeye nakwambia kang'ang'ana tu na ile simu, basi sasa mimi niko najisema jamani, huyu mwanamke imekuwaje? Nilipata mashaka na mtu mmoja, mimi nahisi ndugu mtangazaji, umeona. Kwa hiyo nilikuwa nahisi yule mtu mimi nahisi kabisa kwamba yule mtu kwanza alikuwa Muhindi. Si unanielewa mtangazaji? Yule mtu ni Muhindi kabisa, ni Muhindi. Lakini yani kila siku ya Mungu kwenye ile simu ukichungulia anavyochezea lazima utakuta yani yule Muhindi yupo. Sasa mimi nahisi kabisa yule Muhindi atakuwa amempa hela ya kununua simu au atakuwa amempa simu. Kwa sababu haiwezekaniki yule Muhindi, yani mimi nashangaa, nashangaa yule mwanamke sawa kusoma hajui, lakini mimi nahisi kwamba mpaka ameshawishika kwa kweli kupata kile kitu simu, na ameshawishika nini mpaka mimi nahisi kabisa yule Muhindi atakuwa ametuingiza katika matatizo. Ndio haya matatizo ya mimi na mke wangu kugombana na kuingia katika dosari katika ndoa yangu. Mimi nahisi kabisa huyu Muhindi kwa namna moja au nyingine ameingilia kabisa ndoa yetu kuivuruga na ametusababishia matatizo makubwa. Kwa sababu nilishawahi kufuatilia mimi, kuna siku nimeelewa mtangazaji, nimefuatilia mimi siku moja ameamka, na kwa kweli nilimfuatilia nyuma nyuma. Baada ya kumfuatilia nikamkuta kweli ameenda amechukua matunda. Baada ya kuchukua yale matunda amerudi, amekuja Kariakoo. Sasa kitendo cha kufika Kariakoo, ndugu mtangazaji, yani cha ajabu, nikamwona ameingia katika duka moja la Wahindi. Umeona? Duka yani pale unapajua pale Kariakoo pale ule roundabout vi Agrey kama sikosei, ule mtaa ule. Basi ninavyokuambia, yani nimemkuta katika ile duka, yani amesimama na wanacheka, na yule picha ni ile ile, yule Muhindi yule yule, yani yule yule amesababisha matatizo.
Na labda ulifanyaje baada ya kuona hilo tukio?
Mimi kwa kweli nilikaza moyo. Baada ya kukaza moyo kwa kweli nikasema ipo siku. Baada nishafahamu kwamba nini picha kamili na kwenda vipi, nikasema ipo siku nitakuja kufanya maamuzi sana. Mimi ninavyokuambia ndugu mtangazaji, usinione hivi. Mimi nina uchungu sana. Umeona bwana? Na mimi nakwambia na kuhakikishia kabisa ndugu mtangazaji, kwa sababu huyu Muhindi tayari na picha yake nishaichukua, nimeshaitoa kwa nini, nimeshaichukua kabisa nayo. Si umeiona ndugu mtangazaji? Yaani natembea na hii picha hii kwa sababu najua kabisa huyu Muhindi ni mwangamizaji, na mimi kokote nitakapomuona huyu mimi naona atanipeleka jela. Mimi nakwambia kabisa, kwa sababu huyu mimi ndo atanipeleka jela. Kwa sababu haiwezekaniki, kwa sababu mimi hapa binafsi mke wangu mimi nimemuoa mbali. Nimemtoa mbali na tulikuwa tunapendana sana. Sasa iweje sasa mimi yeye anakuja anasababisha matatizo kwenye ndoa? Yaani pesa zake yeye ndo zije kunifanya mimi kuniweka mimi katika shimo la moto. Pesa zake yeye ndo zije kuniweka mimi katika shimo. Mimi mke wangu kwa kweli nilikuwa nampenda na alikuwa hana tabia hizi za kipuuzi puuzi. Lakini maisha mimi naisha umaskini. Umaskini huu ndio umenifanya mimi leo hii niwe kama hivi. Mimi nasema kabisa, lakini huyu Muhindi mimi nina shughuli naye. Na hii ndio inasababisha mpaka leo hii mke wangu amepata virusi, amepata ukimwi, na mpaka leo hii hatunaye katika dunia. Lakini mimi na imani kabisa bado nampenda mke wangu na naamini kabisa kwamba Muhindi ndio anasababisha. Kwa hiyo mimi si baada ya kumchukia mke wangu namchukia Muhindi. Amemshawishi mke wangu kwa sababu ya pesa yake, na mimi nitakufa naye huyu, mimi sikubali. Najua sisi tuko hapa ni Toroli, umeelewa? Na mke wangu mimi shughuli huwaga matunda naenda kuchukua hapa nini hapa stili hapa nini hapa karibu na veterinary hapa. Kwa hiyo huwa anaenda kuchukua pale matunda, na kwa kweli anakuja Kuuza uza huko Kariakoo na nini, umeona. Sasa mimi na imani kabisa kwamba yale Wahindi wale nahisi unawezekana ni kwa sababu nilishawahi kufuatilia mimi, kuna siku umeelewa mtangazaji, nimefuatilia mimi siku moja ameamka, na kwa kweli nilimfuatilia nyuma nyuma. Baada ya kumfuatilia nikamkuta kweli ameenda amechukua matunda. Baada ya kuchukua yale matunda amerudi, amekuja Kariakoo. Sasa kitendo cha kufika Kariakoo, ndugu mtangazaji, yani cha ajabu, nikamwona ameingia katika duka moja la Wahindi. Umeona? Duka yani pale si unapajua pale Kariakoo pale ule roundabout, kama unakuja hivi Agrey kama sikosei, ule mtaa ule. Basi ninavyokuambia, yani nimemkuta katika ile duka, yani amesimama na wanacheka, na yule picha ni ile ile, yule muhindi yule yule, yani yule yule amesababisha matatizo. Umeona?
Na labda ulifanyaje baada ya kuona hilo tukio?
Mimi kwa kweli nilikaza moyo. Mimi kwa kweli nilikaza moyo. Baada ya kukaza moyo kwa kweli nikasema ipo siku. Baada nishafahamu kwamba nini picha kamili na kwenda vipi. Nikasema ipo siku nitakuja kufanya maamuzi. Umeona bwana. Kwa hiyo yani ndugu mtangazaji, yani kwa kweli mimi kwa kweli kama nilivyokuambia nilikuwa navumilia. Nilikuwa namvumilia sana na nilikuwa navumilia na ile hali ambayo ilikuwa nimeikuta pale Kariakoo. Simeelewa ndugu mtangazaji. Na kwa bahati nzuri ndugu mtangazaji, ilipofika kuna siku moja ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 12, tena mwaka 2012 kama sikosei. Na hiyo siku sitoisahau katika maisha yangu. Hiyo siku mimi naondoka zangu hapa nyumbani, nimepata dili la kwenda Zanzibar. Simeelewa ndugu mtangazaji, nimeenda zangu Zanzibar, nilikuwa na safari ya kwenda Zanzibar, ndugu zangu nini jamaa zangu wameniambia bwana kuna issue. Basi na mimi kwa sababu nilikuwa sina kitu na nilikuwa nahitaji hiyo hela, basi nikabidi mimi nifanyaje? Niondoke, nikabidi nimwage mke wangu. Lakini kwa kweli ndugu mtangazaji nilikuwa na shilingi 5,000 tu mfukoni mwangu. Lakini sasa nikasema basi nichukue advance, basi mnipe advance nini, lakini wamesema mpaka tufanye kazi, umeona? Mpaka tumalize kazi. Basi sikuwa na jinsi, mimi nilichokifanya mimi hapa ni kwenda nini kumwachia mke wangu ile 5,000, na nikamsihi kabisa mke wangu, angalia sana hii 5,000 nakupa hii, lakini angalia sana, mimi mume wako sina kitu. Kwa hiyo sasa hivi wewe inabidi uwe mwangalifu sana kile kitu unachokifanya. Kwa hiyo 5,000 naomba uangalie angalie. Tena kipindi hicho tulikuwa tayari tuna watoto wawili, tumeshaongeza mtoto wa pili. Basi nakwambia nikamwachia, na mke wangu kwa kweli akaniambia kabisa, mume wangu sina wasiwasi. Nitabalansi na mimi mwenyewe kwa sababu nafanya biashara, mambo yatakwenda vizuri, usio na wasiwasi. Wewe nakutakia kila la heri. Nikaona jambo jema. Umeona bwana. Basi nikapata baraka zake, mimi nikaenda zangu, nikaenda kufanya biashara. Nini nikaenda kufanya hiyo kazi ya nini hiyo? Kazi yetu ya mambo ya ujenzi. Sasa ndugu mtangazaji, kweli nilikaa kama wiki kama sikosei. Wiki na siku kama moja mbili nikarudi. Ndugu mtangazaji, nilivyorudi uwezi amini. Ndugu mtangazaji, nilivyorudi uwezi amini. Naingia zangu ndani, nafungua mlango, nakuta mbona mabadiliko mle ndani. Nikakuta mabadiliko mengi. Nikasema kwanza nikaangalia, unajua nilimnunulia kifriji. Nilimnunulia kifriji kile kidogodogo cha kuwekea matunda, cha kuwekea vitu vitu na nini. Sasa cha kushangaza, nilivyorudi mimi nimemwachia 5,000. Sawa, mke wangu anafanya biashara, lakini kwa vile vitu ambavyo nilivyovikuta ndugu mtangazaji, hauwezi kuamini kwamba vile vitu unaweza kununua kwa muda mchache. Kwa sababu nimekuta mchele kilo kama 20-30, nimekuta unga kiroba, nikakuta si mkaa kigunia. Sasa ukija kuangalia ndugu mtangazaji, ukiangalia mule kwenye friji, mama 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 mama, nakwambia kumejaa samaki, nyama, yani vitu vyote unavyovijua vya shombo shombo, nyanya, si nini. Sasa niko najishangaza, nikasema sasa mke wangu huyu hii biashara hii au kuna nyingine? Kwa sababu haiwezekaniki vitu vile yani vilivyokuwa mle ndani. Kwa kweli mimi nikaza roho tu. Nikasema maana nikakumbuka wazee walivyokuwa wanasema ukimchunguza bata utakuwa umri. Umeona bwana mtangazaji. Kwa hiyo kwa jinsi mimi nilivyopiga mahesabu, kwa sababu wewe ukija kuangalia ile friji ile, Yani ile friji nakwambia imejaa vitu. Alafu sasa cha kushangaza kuna bonge la samaki. Yani zile samaki zilizokuwa mle ndani, yani kwa haraka haraka, kwa sababu mlango wenyewe kufunga ulikuwa tabu. Yani ulikuwa tabu kweli kufunga ule mlango, kwa sababu samaki wakubwa, kuna minyama humo. Yani kwa kweli kwa tathmini ya haraka haraka ukipiga mahesabu vile vitu si chini 400,000 500,000. Sasa nilikuwa najiuliza, mke wangu hela kapata wapi? Kapata wapi za kununua vitu kama hivi? Lakini nikasema nipige moyo konde niangalie itakavyokuwa. Basi kwa kweli alivyorudi mke wangu, karudi pale kapika chakula, nimekula pale, kwa kweli nimeshiba, umeona bwana. Lakini sasa cha kushangaza, bado nilikuwa na tafakari moyoni, nikasema kweli mke wangu hivi vitu tunavyokula vya halali? Lakini mwisho wa siku mimi kwa kweli bado nalia na ule mwindi. Nahisi atakuwa ni yule yule aliyomnunulia simu, na yule yule mimi nahisi ni yule yule aliyokuwa analeta ukorofi. Sasa cha kushangaza ndugu mtangazaji, mimi siku hiyo kwa sababu nimerudi nimechoka. Nilirudi nimechoka ndugu mtangazaji. Basi nilirudi nilivyochoka, nikamwambia nini mke wangu ameamka asubuhi, ameenda zake katika shughuli zake. Basi mimi sasa nikawa na wasiwasi. Nikasema subiri kwanza. Basi katika kupekua pekua kwangu, basi nikaingia kwenye kimkoba chake. Basi baada ya kuona baada ya kufungua ule mkoba, kwa kweli nikakuta vitu fulani hivi, vidonge fulani hivi. Vile vidonge yani kama vijaandikwa jina, lakini vile vidonge yani ni vidonge fulani hivi, yani mimi nilikuwa nahisi na wasiwasi navyo. Sasa nilikuwa nahisi mke wangu anatoa mimba au anatumia nini, uzazi wa mpango? Kwa sababu vile vidonge mimi sijawahi kuviona. Sasa kwa bahati mbaya au nzuri, mimi ni akili kanicheza. Kabidi nifanyaje? Nichukue vile vidonge, nikasema mwenye uwezo wa kufanya hili jambo, kutatua hili jambo ni watu wa famasi. Kabidi nikatoka mimi nikaenda mpaka famasi. Kwa kweli ndugu mtangazaji, nikafika mle famasi hapa Kariakoo hapa kuna famasi moja hii nini, ukiingia huu mtaa wa nini hapa Kongo kwa ndani hivi kuna duka moja la famasi la unauza madawa jumla jumla. Pale nilipoingia nikakuta mama wawili. Yule mama wa kwanza yule nikamsalimia vizuri. Na mama mmoja alikuwa mtu mzima. Basi nikamuuliza yule mama, jamani, samani dada, nikusaidie nini? Mimi nikamwambia mimi nina matatizo kidogo yananitatiza. Akanambia haya kaka nieleze. Nikamwambia, nikamtolea ile vidonge. Nikamwambia hebu niambie jamani, hivi vidonge nataka kujua vidonge hivi vya nini? Vidonge hivi vya nini? Umeona, na vinatibu nini haswa? Kwa sababu mimi binafsi sijawahi kuviona. Lakini mimi leo nimepata wasiwasi, kabidi nije kwenu kwa sababu nyinyi ndio mnajua madawa. Nisije nikaja kutumia vikaja kuniathiri. Basi yule dada kwa kweli alikuwa muungwana, akaniuliza kwani wewe umevipata wapi? Mimi nikamwambia hivyo vidonge mimi sikumficha. Nikamwambia hivyo vidonge nimevipata kwenye mfuko wa mke wangu. Sasa mimi binafsi kama mume nahitaji kujua kwamba je, mke wangu anatumia vidonge hivi anaumwa? Je, mke wangu anatumia vidonge hivi anatoa mimba zangu au inakuwaje? Sasa mimi kwa kweli akili bado haijawa nini, siwezi kuifikiria moja kwa moja, lakini nikasema ngoja nipate uhakika. Nikipata uhakika wa hili jambo ndio nitajua kwamba kumbe vidonge hivi ni kwa vitu fulani. Kwa hiyo umeona ndugu mtangazaji, kwa hiyo mimi akili yangu yote nilijua vile vidonge ni vya kutoa mimba. Sasa nikawa najiuliza, mke wangu anakuwa na vidonge vya kutoa mimba kwa nini? Na kati mimi ndio mumewe? Kwa kweli nilipata shaka. Kwa hiyo kwa kweli ndio maana mimi nimekuja ili nipate uhakika wa hivi vidonge. Umeona bwana? Lakini ndugu mtangazaji, huwezi amini, yule dada yeye akashindwa kunipa jibu pale pale. Akanambia, kaka, kwani wewe umevipata wapi? Kaniuliza tena swali lingine, swali lile lile mara kwanza. Nikamwambia hivi vidonge nimevipata kwa mke wangu, kwenye mkoba wa mke wangu. Kwa hiyo naomba mimi nataka kujua. Basi akanambia subiri kidogo. Kwa kweli Akaniacha pale. Baada ya kuniacha pale kama dakika 2-3, basi akarudi pale. Kwa kweli kwa kuwa mle ndani wengi mule wote watu wa madawa madawa wanajua vile vidonge. Basi wakasema basi mwambie, kwa hiyo basi mwambie, basi mimi mama dada akaja akanambia, bwana kaka, kiukweli hivi vidonge vinatumiwa na waathirika. Hivi vidonge ni nini anasema si
ARV.
hivi vidonge vya ARV muona bwana vinatumika kwa watu ambao walioathirika. Ndugu mtangazaji, kuna kitu kilinipanda hapa katika moyo, nikasema jamani, hasa ARV mke wangu yeye mtu alioathirika na vidonge yeye wapi na wapi? Kwa sababu mimi kama mimi sijui kama mimi nimeathirika. Sasa leo hii mke wangu anatumia vidonge, yeye kapata wapi ili swala kwamba wewe kaathirika? Kwa kweli iliniuma sana ndugu mtangazaji, iliniuma tena, iliniuma sana kwa sababu haiwezekaniki kwa akili ya kawaida mtu ambaye uumwe tu ukawa na vidonge ambavyo nini wewe havikutibu. Sasa leo hii kwa inapata wasiwasi mke wangu hivi vidonge kama hivi, basi yeye anakuwa anajua kabisa fika kwamba yeye ameathirika, na kama ameathirika basi atakuwa ameniua na mimi. Umeona? Kwa sababu haiwezekani kama ni kitu ambacho kitu cha nini cha kuathirika, kwa maana basi na mimi muathirika kuanzia leo. Kama mke wangu ameathirika, basi mimi muathirika, kwa sababu hivi vidonge haiwezekaniki. Yeye mke wangu kavitoa wapi? Na nani amemwambia kwamba vidonge hivi akae navyo ndani? Basi kuna namna na mimi nakuhakikishia ndugu yangu mwandishi, hii namna hii si bure. Yule yule Muhindi, kwa Mungu, yule yule Muhindi atakuwa amefanya mambo haya, kwa sababu Wahindi hawa sasa hivi wanatuharibia kweli nchi yetu, wanatuharibia sana wake zetu, kwa sababu wanahisi kwamba wana pesa, wana maduka yao kule, basi wakiona mwanamke mzuri, basi wao wanaamua kuwakorazi waonge. Sasa mimi binafsi mimi na imani kabisa matatizo yote yalotokea ni huyu mke Muhindi.
Pole sana brother. Labda sasa baada ya zile taarifa wewe ulizipokeaje kwanza kwa wakati ule?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, iliniuma sana kwa kweli. Imeniuma na mpaka sasa leo inaniuma. Kwa sababu mimi hapa wasiwasi wangu yani mkubwa. Afadhali yule mtoto wangu mkubwa jua lako. Yule hata akimaliza shule anaweza kuingia hata kwenye ukonda akapata hela. Anaweza akashika hata mkokoteni akafanya biashara. Lakini sasa ndugu yangu huyu mtoto mdogo mimi nitampeleka wapi? Nitampeleka wapi ndugu mtangazaji? Kwa sababu nitegemea kabisa mama yake, lakini sasa mama yake naye ndo kama hivyo. Huu mwezi tu sababu tumeshamsahau. Mwezi huu ndugu mtangazaji tumeshamsahau. Sasa hebu niambie, sasa na mimi mwenyewe hapa baba yake ndo kama hivyo. Inawezekana mimi pia muathirika, na mimi inawezekana sio mwezi, inawezekana muathirika. Kwa sababu haiwezekani kwa akili ya kawaida mkeo aathirike wewe usiathirike. Kwa mimi binafsi yani nahisi kabisa mimi hapa mimi sio mtu wa kupona tena. Mimi ni mtu wa kuondoka tu duniani.
Pole sana. Sasa labda hebu hapo elezea baada ya hizi taarifa, sawa, nani mkeo, yani sasa na ilikuwaje mpaka mkeo akaja akapoteza nani, akapoteza maisha na sawa?
Kwa hiyo ndugu mtangazaji, yani huwezi amini, umeona bwana. Kwa hiyo mimi binafsi yani baada ya kuona kwamba majibu niliyopewa kwamba nini, mimi nikarudi nyumbani ndugu mtangazaji. Yani japo nilikuwa sina nguvu, lakini ikabidi nijikongoje nifike nyumbani. Kwa kweli baada ya kufika nyumbani ndugu mtangazaji, yani nimekaa, yani akili haipo. Mara kidogo mke wangu amerudi. Akanikuta bahati mbaya mimi nini machozi yanatoka. Umeona ndugu mtangazaji, machozi yanadondoka. Sasa ameniuliza unacholilia nini? Mimi namueleza kile kinachoniliza. Mwisho wa siku eti anakuja ananiambia, tena jibu alonipa yani ndugu mtangazaji, eti ananiambia sasa kama wewe huwezi kulea, huwezi kuhudumia, unategemea nini? Ndugu mtangazaji, alinitia hasira, alinitia hasira kiasi kwamba nilishindwa kujizuia. Ndugu mtangazaji, nilinyanyuka na kichwa, unajua kichwa. Ndugu mtangazaji, nilinyanyuka na kichwa, nilimtandika kwa kia Mungu, yani ule mwanamke yani alilala pale kwa dakika kama kadhaa. Nikajua nimeua.
Yani nikajua nikaua, lakini kwa bahati nzuri kumbe nilikuwa sijaua. Umeona bwana, mimi nilichokifanya tu nikasema mke wangu, wewe nahisi mimi na wewe sasa hivi wewe umeshanichoka, kwa hiyo mimi binafsi siwezi kuishi na mtu ambaye huna mapenzi na mimi kwa sasa. Kwa hiyo mimi ndugu mtangazaji, pale mimi nilianzisha na mwisho wa siku mimi nikachukua karatasi nikamwandikia talaka zake, tukaachana, ili mradi tu mimi binafsi kama mimi niishi japo kwa uchungu, niishi bora niishi peke yangu kuliko kuishi na mtu ambaye kila siku nikimwangalia nahisi ananitia uchungu. Kwa hiyo nilipomwacha kaenda kwao huko mpaka umauti ulipomfika yuko kwao, nahisi atakuwa amekufa na pia na pressure. Kwa hiyo mimi binafsi kwa kweli nikaja kupata taarifa tu kwamba bwana mkeo amefariki. Kwa kweli na mimi binafsi nikasema basi kama amekufa sawa, Mungu pia ndio analipa na Mungu ndio muweza kila jambo. Kwa hiyo nahisi kama yeye amekufa basi na mimi pia vile vile naweza mimi na mimi vile vile nipo kwenye safari, kwa sababu na mimi siponi. Umeona bana, na mimi siponi ndugu mtangazaji, kwa sababu hapa nilipo tayari tena hapa.
Nani ulienda kumzika mkeo?
Hizo nguvu za kwenda kumzika sina kwa kweli. Sina kwa kweli ndugu mtangazaji, nitaanzia wapi? Nitaanzia wapi? Kwa sababu mpaka nikifika tu pale, yani kwa kweli leo itakuwa inaniuma. Ilikuwa inaniuma, mimi sikuenda kwa kweli. Yani leo, yani sikuenda kabisa.
Na watoto wako wapi kwa sasa?
Watoto nimewapeleka kwa bibi yao. Kwa sababu nikaona kabisa yule jua lako ndo ninaye hapa, lakini yule mdogo yule nimempeleka kwa bibi yake kwanza.
Sawa. Na sasa hebu blaza, wewe una nani unakwenda kwenye kulalamika, labda wewe mwenyewe binafsi umewahi kwenda kupima baada ya hizi taarifa za mkeo?
Mimi bana ndugu yangu, swala kwenda kupima siwezi. Siwezi kabisa swala kwenda kupima kwa sababu nitaendaje kupima na wakati tayari nishajijua? Unajua ningekuwa sijajijua afadhali, lakini mkeo ambaye ulikuwa unaishi naye miaka yote tayari kaathirika kafa. Haya wewe mimi mwenzangu na mimi nitabaki kweli? Mimi tena hapo mimi ndo nishaumia tena ndugu yangu. Kupima nitapimia nini mimi tena ndugu yangu? Mimi siwezi kupima kwa sababu hapa nilipo mimi tayari mwathirika. Kama mke wangu nilikuwa naishi naye miaka yote hapa amekufa. Mimi hapa nafikiria mimi nitaishi milele hapa. Mimi tena ndo tayari. Hapa nilipotoka ndo kupima utaambiwa tu una wadudu kibao. Kwa mimi nijue tu moja kwa moja mimi basi tena basi. Nijue tu nisubirie tu na mimi niende kupeleka huko basi tena. Jua lako sio atakuzika nani jua lako. Nani ataselewi mwanangu, mimi sio ataishi katika maisha gani? Bado kijana mimi haki ya Mungu. Kijana naondoka hivi hivi haki ya Mungu. Kwa sababu ya upuuzi tu wa maisha. Umaskini mbaya jamani. Wahindi watuumizia kazi zetu.
Kuna jambo la kwamba wewe unaweza mwenzako akawa nani ameathirika, lakini wewe hujaathirika. Unafahamu kitu kama hicho?
Mtangazaji, unajua vitu vingine vya kuhuzunisha na vya kuchekesha. Sasa ndugu yangu, wewe kweli unataka kuniambia kwamba eti mkeo aathirike, wewe usiathirike? Mbona vitu haviingiliani hivi? Hivi vitu vya kufarijiana jamani, tusipeane jamani katika vitu kama hivi. Kwenye ukweli unamwambia mtu ukweli. Kwa sababu uwezo kumwambia eti wewe wewe mkeo ambaye mimi mke wangu mimi katika vitu vyote mimi ndo mke wangu ndo tester. Yaani mimi mke wangu anachokifanya, anachokipata mke wangu mimi lazima nitahusika kwa namna moja au nyingine. Sasa leo hii uje kuniambia eti mkeo ameathirika, wewe miaka yote umekaa na mkeo usiathirike. Hizo habari zingine jamani, tusio tunapeana. Unajua tunapeana maneno ya kufarijiana, lakini ukweli bwana, mwambie tu mtu ukweli. Mimi mzee nishaathirika. Mimi hapa nilipo tena ndugu mtangazaji, mimi tena nisubirie tu mambo yatakapokwenda, Mungu atakapoamua tena ndo basi tena nifanyeje tena ndugu yangu. Wasiwasi wangu mimi kwa yule mtoto mdogo tu basi. Nicho ndo kinachonitia machungu sana.
Okay blaza, labda tukupe tu pole sana kwa matatizo, lakini pia na Mungu atakujali, anafikiri kila kitu kitakwenda sawa.
Sijui sasa hapa zimeshacha sasa kusema atanijalia kipi tena? Maana hapa tena ndo nishajaliwa tena hicho kidude nilichokipewa tena nafikiri masiara. Maana haiwezekani, maana ningekuwa na uwezo ningesema kwamba naweza nikaishi kidogo kama wenzangu wanavyoishi. Sasa mimi maskini hali yangu yenyewe sijaumwa, nilikuwa sijaumwa. Nanga inapaa.
Sasa hivi tena nimepewa na yule bwana tena, nafikiri mimi tena nitaishi katika maisha mazuri. Ndio basi tena nguvu zitaisha, mwisho wa siku nitaporomoka hata kwenye mambo ya ujenzi huko. Mwisho wa siku mimi basi tena, mimi ndio kata tamaa tena, mimi subiri tu kifo basi.
Okay, asante sana brother, pole sana.
Asante bwana, nashukuru. Ila mimi mwindi nalia na mwindi tu. Ameniharibia ndoa yangu. Ameniharibia kila kitu kia Mungu.
Pole sana.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.